Karibu mpenzi wa Nia ni Maarifa katika Maarifa au Chakula cha Ubongo. Leo tunaangazia historia ya kundi la Islamic State. Je, ni nani aliunda kundi hili, waasisi, na ilikuwaje mpaka wakaanzisha kundi la Islamic State ambalo limefanya mambo mengi mabaya ya kuumiza na kusononesha? Katika mada hii ya nani kaunda IS, wengi katika sisi tuliambiwa na tunaambiwa kwamba wameundwa na CIA, Mossad. Aliyeunda IS ni Al Marehemu Sheikh Osama bin Laden, na aliyekuwa kiongozi wa IS alikuwa anaitwa Sheikh Ahmad Fadil Al-Nazar Al-Kalayel, kwa jina maarufu Al-Musab Al-Zarqawi. Anatokana na mabedui kwenye kijiji cha Zald nchini Jordan. Huyu ndiye aliyekuwa amiri wa kwanza na kundi hili kuwa likiitwa Tanzim Kaidat Al-Jihad fi Bilad Al-Rafidain, kwa kifupi waweza ita Al-Qaida ya kwenye nchi yenye mito. Hebu tufuatane vizuri hapa ili upate kujua vipi Al-Zarqawi alipewa kundi hilo la Tanzim Kaidat Al-Jihad fi Bilad Al-Rafidain IS. Mnamo mwaka wa 1999 Sheikh Al-Zarqawi alisafiri nchini Afghanistan ili kupata mafunzo ya jihad, kuitumia bunduki grenade. Kwa kipindi hicho Afghanistan ndio ilikuwa nchi pekee ya kujifunza jihad, na alipofika Afghanistan na kumaliza mazoezi ndipo Sheikh Osama alimpa Al-Zarqawi thamani ya dola 40,000 na vijana 3,000 na kuanza kundi hilo la Tanzim Kaidat Al-Jihad fi Bilad Al-Rafidain, na alipewa uwanja katika moja uwanja wa Kandahar nchini Afghanistan. Kipindi Mwamerika alipoingia Afghanistan mnamo mwaka wa 2021 kushambulia wanajihad hususan wa Taliban, wanajihad wengi waliuawa katika mashambulio hayo. Ndipo makundi mengi ya Waarabu yalipojisambaratisha na kwenda kuunda jihad katika nchi zao. Katika makundi hayo palipatikana Al-Qaeda Arabian Peninsula, AQAP, Tehrik-e-Taliban Pakistani, TTP, na ndipo Al-Zarqawi alipoondoka Afghanistan akiwa na jeshi la watu 300 pekee baada ya wengine kuuawa na ndege za Amerika. Sheikh Al-Zarqawi alianza safari yake na jeshi la mtu 300, na mnamo mwaka wa 2021 mwezi wa 12 Sheikh Abu Musab Al-Zarqawi aliacha Afghanistan na kufanya hija akiwa na wafuasi 300 baada ya kukimbia mashambulizi ya ndege za Amerika, na nchi ya kwanza kukanyaga baada ya Afghanistan ilikuwa ni Iran, karibu na mashariki mwa Afghanistan. Baada ya hapo akaingia Syria, Lebanon, Jordan mpaka kwenye region iliyoko Northern Iraq ya Wakurdistan wa Furs na region ya Southern Iraq ya Wasuni, Tikrit, Samarra, Baladi, Atijadi, Al-Lamadi, Al-Abanian, Faluja, Baghdadi. Miji yote hiyo ilifika na katika nchi za Jordan, Lebanoni, Syria. Lengo lilikuwa ni kukusanya kijeshi fedha na ushirikiano wa Waislamu, na lengo lake lilikuwa si kutua Iraq, bali lengo lake lilikuwa ni kwenda kuing'oa serikali dhalimu ya nchi ya Lebanoni kisha ingie Filistini. Kweli alifanikiwa kupata misaada kutoka kwa Waislamu wengi na kundi la Ansar al-Islamic, wasaidizi wa Uislamu, walimpa msaada wa kutosha na kuungana naye kama mshirikiano mkubwa sana. Na mnamo mwaka wa 2001 mpaka 2002 ndipo Amerika iliingia Iraq kwenda kumshambulia Saddam Hussein kwa kisingizio cha mass weapon, ila kiukweli lengo lao lilikuwa ni kuiba mafuta na kumsaka Abu Musab al-Zarqawi na kundi lake. Kwa hiyo janja iliyotumika na Marekani ilikuwa ni kwamba tunaenda kwa ajili ya Saddam Hussein, lakini ukweli kamili ya kuwa Saddam Hussein alikuwa anatafutwa, hizo zilikuwa ni hila za Marekani au nchi za Magharibi katika kujipatia chochote kitu kutoka kwa nchi za Arabuni. Na ndipo Sheikh Al-Zarqawi alipositisha msafara wake wa kwenda Lebanon na kuanza kuindana na Amerika nchini Iraq. Na kipindi cha mwaka wa 2003 alipoingia Mwamerika nchini Iraki kumwondoa Saddam Hussein ili apate kuiba mafuta vizuri, ndipo kundi hilo la IS Tanzim Qaidat fi Bilad al-Rafidain Ilikuwa limeshaanza kukua na nguvu kiasi kwamba ilifanya Amerika kukosa raha ya kukaa Iraq. Na Amerika alipofika Iraq aliuchukua utawala na kuwapa maisha wa Irani, na walisaidizana kuiba mali ya Iraq huku wakidhalilisha jamii ya Waislamu hususani Wasuni, kubaka wamama kwa mabinti hadi vikongwe. Yani ilikuwa ni dhulma juu ya dhulma dhidi ya Wasuni, ila palikuwepo neema kidogo ilikuwa imeshaanza kukua, nayo ndiyo hilo jeshi la Allah lililokuwa likiongozwa na Al-Habib Sheikh Al-Zarqawi katika mji wa Fallujah. Ndipo ilipokuwa headquarter ya kundi hilo la Tanzim Qaidat fi Bilad al-Rafidin. Na Sheikh aliwasumbua majeshi ya Kitahud kila alipokuwa akiwashika panga, ndiyo ilikuwa inaongea. Sheikh huyu alikuwa ongei na tagut yeyote na wakishia na Amerika mara tu, bali upanga aliutumikisha sana kwa kuongea na mataguti. Ndipo Amerika akatoa zawadi nono ya mapesa kwa yeyote atakayemkamata shehe huyu. Taguti za Kilafidin laanatullah zilimtafuta shehe huyu kwa nguvu zote ili zimpate, mfano wa makulai walivyomsaka mtume kwenye majangwa ya Maka. Tukumbuke Sheikh mipango yake ilikuwa si kusimamisha jihadi nchini Iraq, bali yeye alikuwa anataka kwenda Lebanoni kuipindua serikali dhalimu na kuingia Palestina baada ya kutoka Afghanistan mwaka wa 2001, ila Allah kamstopisha Iraq baada ya Amerika kuingia na kufanya zulma ya hali ya juu. Alhamdulillah, Sheikh Abu Musab Al-Zarqawi aliweza kuwashawishi Wasuni wa Iraq kuamka na kuungana naye ili kujilinda dhidi ya maadui, ila Wasuni wengi walikuwa wameshazama kwenye siasa ya makafiri. Ndipo magharibi Amerika alipojitolea mwenyewe kuingia Fallujah baada ya kumkosa Al-Zarqawi kwa wale maspai aliowatuma. Aliingia Fallujah mzima mzima, na humu Fallujah walikutana na vijana wa Kisuni wana njaa ya mwaka na chakula chao ni damu ya makafiri. Ilikuwa ni mwaka wa 2004, sefu zilitembea kuzichonga shingo za makafiri vikali mpaka Sheikh Al-Zarqawi akashinda vita hivyo vya Fallujah na Amerika kuiacha Fallujah. Ndipo kundi hilo kidogo kidogo likaanza kupokea Muhajirin kutoka nchi za nje. Na mnamo mwaka wa 2006 mwezi wa 8 Al-Zarqawi aliingia Hibib kusini mwa kaskazini mwa mji wa Baghdadi, na hapo ndipo wapelelezi wa Amerika walivyompata vizuri. Green light ikaonyeshwa kwa ndege za Amerika, ndipo ikatumwa F-15 ya Amerika na kuja kuishambulia nyumba alokuwepo Sheikh Abu Musab Al-Zarqawi. Ilipomaliza Ikhwan walikwenda kumtafuta Al-Zarqawi, wakamkuta anatoa shahada huku Allah akichukua nafsi yake taratibu kabisa. Huyu ndiyo Sheikh Ahmad Fadil Al-Nazal Al-Kalayel, kwa jina maarufu Abu Musab Al-Zarqawi, aliyekuwa amiri wa kwanza wa kundi hili la Islamic State ambalo tunasikia leo kila faa imetangazwa. Sheikh alipewa kundi na Al Malem Sheikh Osama bin Laden mwaka wa 1999 nchini Afghanistan kwenye kambi ya Kandahar, na hapo ndipo ilikuwa mwisho wake. Na aliyechukua uongozi baada ya Sheikh ni Sheikh Abu Hamza Al-Muhajir baada ya kuuawa Sheikh Abu Musab Al-Zarqawi mnamo mwaka wa 2006, na Sheikh Abu Hamza Al-Muhajir alisimamia kundi hilo la Tadhim Kaidati fi Bilad Al-Rafidin au Al-Qaida ya kwenye nchi yenye mito miwili Iraq, ambalo ndio hii Islamic State. Sheikh Abu Hamza Al-Muhajiri aliendeleza zile harakati ambazo Sheikh Abu Musab alishindwa kuzimalizia kwa kuzichonga shingo za marafidin wa Amerika. Ndipo baada ya muda na ushindi mkubwa wa mali na ardhi kupatikana kwa wingi, Mashlish Al-Shura Al-Mujahidin MSM. Wakakaa chini na kusema huu ni muda wa kuunda ardhi ya Islam au ya Kiislamu, Daulat Islamia fil Iraq. Hapo ni kabla ya kumchagua Halfa, bali ni mji wa Kiislamu kama vile Madina, ila kuwa ni mji wa Kiislamu chini ya uongozi wa Mtume, na ndipo akachaguliwa kiongozi mpya wa ardhi ya Kiislamu, akapatikana Abu Umar al-Baghdadi, sio Abu Bakar al-Baghdadi. Abu Umar alisimamia mji wa Bakba. Pia walikuwa na jeshi pande kubwa za Baghdad, Mosul na Al-Anbar. Sheikh Abu Umar alifanya juhudi kuongeza mali kwa wingi na ardhi kupanuka, na kila operation ambayo ilikuwa ikifanywa na Islamic State fil Iraq ilikuwa ni ya kutoa ghanima kubwa kubwa na kufanya hasara kwa majeshi ya kitwahut wa Iraq na majeshi ya Amerika. Baada ya muda, majasusi wa Kishia walioshirikiana na Wasuni walitoa tena location alipo yeye na Abu Hamza kwa Amerika. Ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka wa 2010, na green light ikawashwa kwa ndege za Amerika mpaka kwenye nyumba walipokuwepo Abu Umar al-Baghdadi na Abu Hamza al-Muhajir, na kulipua milipuko mikubwa mikubwa na wote kupata shahada zao. Allah awakubalie shahada zao na waweke sehemu ya heshima Jannatul Firdaus. Baada ya kuuawa amir wa pili wa IS Abu Umar, ndipo Shura ya Mujahideen ikamchagua Abu Bakr al-Baghdadi ambaye ndiye amir wa ISI, Islamic State of Iraq. Na hapa ndipo kundi hili lilipata kukua zaidi na kujiongeza kiuwezo na kiufanisi ala chini ya Abu Bakr al-Baghdadi. Na vipi Abu Bakr al-Baghdadi alijiunga kwenye jihadi hususan katika kundi hili la Islamic State? Mnamo mwaka wa 2003 al-Baghdadi alishikwa na majeshi ya Marekani na kumfunga kwenye jela ya Baku nchini Iraq kwa kile walichokiita ugaidi. Jela hii ndio ilikuwa chanzo cha kukutana na baadhi ya viongozi wa ISI waliowekwa jela humo. Alipata kusimulia harakati nzima za ISIS. Kwa nini Al-Zarqawi alipewa kundi hili? Kwa nini Al-Zarqawi hakwenda na kundi hili kwao Jordan? Akapewa ramani yote ya kundi hili na makamanda wa ISIS na kuambia lengo kuu ni kuanzisha khilafa chini ya manhaj ya Mtume. Baada ya mwezi aliachiliwa kwa kutopatikana ushahidi juu ya ugaidi wake, na kabla ya kuondoka aliwaambia majeshi ya Marekani, ipo siku nitakukuteni New York. Hapo aliondoka na kujiunga moja kwa moja na kundi hili la ISIS, na alipigana jihad kwa kasi hadi kufika katika sehemu kuu ya ISIS hadi alipopata shahada Abu Umar, ndipo Shura ya Mujahideen kumchagua kama kiongozi wao. Na hapo ndipo Mashia walitokea kuwa na uadui mkubwa dhidi ya kundi hili, kwani walipotafuta full detail ya al-Baghdadi walikutana na chimbuko lake ni Mkulash, tena katika laini ya kizazi cha Mtume. Walipoliangalia jina lake kamili walikuta ni Abubakar al-Quraish al-Hussein. Hapa Mashia walijitahidi jinsi yote kuangusha kundi hili, ila walishindwa. Irani na Amerika walitoa misaada kwa serikali ya Iraq ili kumuua al-Baghdadi, ila walishindwa. Na mnamo mwaka wa 2011 moja ya vijana wa Kisuni nchini Syria, ambapo raia wengi wa Syria ni Wasuni ambao wameshikiliwa zaidi ya miaka 50 na Mashia Malawiti original kutoka Irani kuanzia Assad na baba yake. Vijana hao waliandika katika ukuta na kusema hatumtaki Assad, na hapo ndipo machafuko ya Syria yalipoanza. Majeshi ya Assad yaliwasaka vijana hao mpaka kuwakamata na kuwaua.
Ndipo raia wengine wa Kisuni wakaanza kuingia barabarani na mabango, huku wakifanya maandamano na kuomba msaada katika nchi za Magharibi na Waarabu, kwani Wasuni wengi wa Syria walikuwa wameshamkumbatia usekula. Ndipo al-Baghdadi alianza kutafuta mikakati ya kuingia Syria. Ikiwa utakumbuka, katika uongozi wa amiri wa kwanza wa Al-Zarqawi, wengi wa Wasuni hawakuhitaji msaada wa kundi hilo, kwani walikuwa wameshazama kwenye usekula, na al-Baghdadi alifanyia kazi kabla ya kwenda kusaidia Wasuni wa Syria na kuangalia jinsi gani ya kuzishika nyoyo za Wasuni wa Syria ili waingie kwenye jihad ya kuendelea. Katika mwaka huo wa kwanza wa machafuko, Wasuni wa Syria wao wenyewe waliunda kundi la Free Syria Army FSA ambalo walishirikiana na baadhi ya viongozi wa ngazi za juu waliomsaliti Assad. Kundi hili lilisapotiwa kwa wingi, kwani lengo lake lilikuwa ni kuishika Syria tu na kuingiza usekula. Baada ya Assad kuondoka, ndio al-Baghdadi alipomteua mmoja wa watu wake wa karibu, Abu Muhammad al-Jalwan au Goran. Huyu ametokana na mji wa Golan Heights, ni mji ambao upo kwenye mpaka wa Syria na Israel, aliyekuwa akijulikana kama mtu wa Syria ila orijino yake ni Mpalestina. Hapo Jawlan aliingizwa Syria na al-Baghdadi kwa siasa ya kuziteka nyoyo za watu wa Syria. Ndipo al-Jawlan alipewa nusu ya mali ya kundi la ISIS pamoja na nusu ya vifaa vya kivita. Al-Jawlani aliingia Syria huku akijulikana kama amiri wa kundi lipya liitwalo Jabhat al-Nusra. Ndiyo, Jabhat al-Nusra ni moja ya tawi la ISIS lililoundwa na lengo lilikuwa ni kuziteka nyoyo za Wasuni, likijiunga katika jihad na kuendelea ISIS jihad ya kuokoa Syria. Na ingawa wengi wanadhania kwamba JN iliundwa na Al-Qaeda, Al-Jawlan aliingia Syria kwa mbwembwe kali na alisapotiwa sana na Wasuni, kwani walimtambua kama Msiria, na alianza na jeshi la watu 5,000 tu la vijana wa Syria ambao idadi yao ilikuwa ni kubwa kuzidi hata ya kundi la kwanza lililoundwa na Wasuni wa Syria la FSA. Al-Jawlan alipigana na jeshi la Assad vikali. Ndipo mnapo mwaka wa 2013 aliitishwa Iraq na al-Baghdadi na kuambiwa, twaona umeziteka nyoyo za Wasuni wa Syria na tayari wameshaingia katika jihad ya kutafuta khilafa. Kwa hiyo twahitaji kuweka Islamic State of Iraq na Syria ICC. Hapo Al-Jawlan alikataa na kusema nipeni tena muda kidogo. Alipewa muda na akarudi Syria. Baada ya muda akaitishwa tena Iraq, na katika mkutano huo Amiri Abubakar al-Baghdadi alikuwemo. Hapo tena akaambiwa kama alivyoambiwa mara ya kwanza, ila aliomba tena muda na akarudi Syria. Al-Jawlani alipofika Syria, papo hapo ikatolewa audio na al-Baghdadi mwenyewe akitangaza uundwaji wa dola ya Kiislamu ya Iraq na Syria, ISIS. Alipoisikia Jawlani naye akasema sikubali hiyo ISIS, na akatangaza baya kwa Sheikh Al-Duhahil, amir wa Al-Qaeda, na kusema yupo tena na ISIS, ila katika audio hiyo alisema sipo nanyi, ila mkakati wetu uendelee wa jihadi, kwani sote ni ndugu. Katika mwaka wa 2013 Abu Bakr al-Baghdadi alitangaza Islamic State